Lazima uwe tayari kulipa gharama pamoja na baba na mama. Lazima uwe tayari kulipa gharama. Tusomewe Marko 14. Napenda hiyo tusome, kila mtu asikie. Marko 14 mstari wa 51 na 52. Tusomee tusikie. Kitu cha kwanza, lazima uwe tayari kulipa gharama. Tusikie vile Bwana anasema pale, maandiko vile anasema.
Marko 14
51 52.
51 52. Biblia inasema kwamba na kijana mmoja alimtafuta amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi.
Ehe. Ehe. Akakimbia akiwa uchi. Sikia habari hiyo. Kisoma kuanzia mstari wa 50 nasema wakati Yesu alishikwa, wakati Yesu alikumbana na shida ile ambayo nilitangulia kukwambia. Jambo la kwanza, maandiko yanasema kuna wengi walimwacha, wengi walirudi nyuma. Lakini maandiko yanasema tena ikatoa kijana mmoja, maana labda yule kijana alikuwa anaonekana tu area, ni kama kutu karibu, alikuwa karibu karibu, kumbe alikuwa anaonekana, lakini hajaishikana na baba, hajaijiachilia vizuri kuwa mwana, kuamua kufa na kupona na Bwana. Maandiko yanasema wakati aliona kumeharibika, yule kijana mwenyewe alikimbia mpaka mavazi akaangusha, akakimbia akiwa uchi. Sijui kama umeona mtu amekimbia mpaka akaacha mavazi. Hii ilikuwa hatari. Alikimbia mpaka mavazi akayacha. Yaani kwa sababu aliona hapa mambo yameharibika, baba amekamatwa, shida imetokea, vita imekuja, sasa wacha mimi nikimbie. Hii ndio nakuambia mpendwa, lazima uwe tayari kulipa gharama na baba. Lazima hata huduma, kwa mfano leo huduma ipitie changamoto, ipitie vita yoyote ile. Unajua kwenda kila level kunakuwa na vita. Lazima ukitaka kwenda level nyingine, hapa katikati kuna mapepo mpya utapigana nazo, kuna maadui wapya utapigana wao. Sasa hapo ndio watu wengi wanapoteaga, maana sasa hivi huduma hii ikitaka kuinuliwa na Mungu, unakuta kuna vita fulani zinaanza inuka, misukosuko. Sasa wewe lazima uwe tayari kulipa gharama. Usimwache baba, usimwache mama, lipa gharama hata ya vita. Simama mpaka dakika ya mwisho ili utokee upande ule. Na nilikwambia usikimbie kwanza, usitoroke miezi 3, miezi 5, alafu unarudi saa zile umesikiliza kule kwamba mambo yametulia ndio unarudi. Hapana, lipa gharama ya vita. Hata kanisa ipitie nini, hata vita gani tokee, wewe simama imara, lipa gharama mpaka dakika ya mwisho na utaona utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hilo ndilo jambo la kwanza ambalo unahitajika kulifanya. Lazima uwe tayari kulipa gharama. Tuseme wote amen. Ni wangapi wako tayari kulipa gharama na baba? Wangapi wanasema hakika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wanasema leo tukipanga mpango kama huo na watu wa vita hapa hautakimbia? Wangapi wanasema kweli sitakimbia? Unajua ni rahisi sana kuinua mkono. Hiyo ni rahisi sana. Lakini hebu leo tufanye experiment. Leo tufanye tu mtihani. Watu watakimbia hapa. Utashangaa maana hauko tayari kulipa gharama. Lakini leo nakuombea mwaka huu hiyo neema ije juu yako, utasimama imara, utalipa gharama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo unahitajika kama mwana, ambaye ndio uweze kuwa mwana. Jambo la pili ni kitu inaitwa kuwa tayari kumsupport baba, kusimama na baba. Kumsupport. Hii inamaanisha mali yako, kuwa tayari kuachilia mali yako kusupport baba na mama. Uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu la 10 toa kwa uaminifu. Sadaka zako toa kwa uaminifu. Saa zile ukisikia mchungaji anatangaza tuna maono fulani, tunataka kununua vyombo, tunataka kupanua kanisa, wewe kama mwana usiachwe nyuma. Hakikisha ile pesa unaweza toa au tutoshaji, kuna kiwango au unaweza. Wengine wamebarikiwa na ng'ombe, leta hiyo ng'ombe, kuwa mwana. Wengine wamebarikiwa na mbuzi, leta hiyo mbuzi. Mwingine ni 100,000, 200,000, 500,000, lete kulingana na vile Mungu amekubariki. Kuwa mwana, kuwa tayari kusupport. Simama na baba, simama na maono ya baba na mama ndani ya nyumba hii. Usikae mbali, simama na maono, simama na baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko Luka 8 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza habari hiyo. Inasema kuna wamama wachache ambao walimfuata Bwana Yesu wakamtumikia na mali zao. Na katikati yao inasema Maria Magdalena alikuwa pale, ambaye ndani yake alifukuzwa pepo saba, pepo wa saba walitoka ndani yake. Na huyu mama akasema, huyu baba amenisaidia, lazima pia mali yangu nimsupport. Lazima kama ni kuweka gari mafuta nitaweka, kama ni kununua gurudumu ya gari nitanunua, kama ni upanuzi wa kanisa, kama ni mradi uko kanisani, pesa yangu nitaweka pale. Maana huyo baba ambaye ametumika, nikakombolewa, mapepo akafukuzwa, nikapona, hakikisha pia umesimama naye kumsupport. Simama na baba katika safari yote ya maono. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu ukishapona unatoroka, ukishapona huonekani tena, ukipona hata utoe pesa zako, ukipona hata usupport maono, wewe umeenda. Umeombewa hapa, umepata biashara kubwa, hata fungu la kumi hauleti. Kuna shida. Wewe sio mwana bado. Leo nataka nikufungue macho. Mary Magdalene wakati aliombewa mapepo saba wakaondoka, hakurudi kwao kwenda kukaa na hakuenda kufanya biashara zake. Alisema nami chochote niko nayo ndasimama na Yesu, ndamsupport. Akienda wapi pesa yangu iko, akifanya nini uwezo, nguvu zangu ziko pale. Na hiyo ndio kuwa mwana. Mpaka dakika mwisho alipokuwa msalabani, walienda kumulilia wakimwambia tunakulilia, tunakulilia, maana walihakikisha mali yao yote wanamsupport baba, wanamshikilia, wanafuata maono yote ambayo baba ako nayo. Leo nakuombea kama uko hapa, ni wangapi hapa wameipona kwa hii kanisa? Ni wangapi wameipona? Wangapi wameombewa wakapona? Ni wangapi wameombewa wakabarikiwa? Wangapi wameombewa wakabarikiwa? Ni wangapi wanatoka fungu la kumi kwa uaminifu? Leo tunaanza mwaka. Ni wangapi wanatoa fungu la kumi? Sawa. Ni wangapi wakasikia miradi ikitangazwa wanahakikisha wameweka mkono wao kwa huo mradi? Ni wangapi? Amen. Asante. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hizi nikiwa pale ofisini nilikuwa nawasiliana na mpendwa mmoja nikimwambia, nilikuwa namtia moyo nikimwambia, nilikuwa naangalia rekodi yake kuanzia mwaka uliopita miezi kadhaa, maana niko na rekodi yake kwa simu. Nilikuwa namwambia ninaona rekodi yako, nikamtumia mwezi fulani ulikuwa umetoa fungu la kumi kiasi hii, na mwezi uliofuata nimeona Mungu amekuongeza, umetoa zaidi ya hiyo. Mwezi uliofuata ukatoa. Sikia leo nikwambie, ukiwa mwaminifu kutoa fungu lako la kumi na uwe mwaminifu kusimama na Baba kila mwezi, kila mwezi, nataka nikutangazie mapema kabla mwaka hujasonga ya kwamba kila mwezi mapato yako pia itaongezeka. Kila mwezi milango yako itafunguka. Ukitoa fungu la kumi leo, labda umetoa leo 5,000, mwezi ujao Mungu atakubariki, utajikuta umetoa 10,000. Maana Mungu ataongeza mapato yako. Wewe kuwa tu mwaminifu, simama na Baba, mapato yako pia yataongezeka, yataongezeka. Lakini kama hauko mwaminifu, hausimami na Baba, hausupport maono, hausupport kazi hii inaendelea, pendwa, itakuwa uko kwa kanisa hili, lakini wewe haufanani na ile kanisa. Kanisa linainuka na wewe hauinuki. Kanisa linabarikiwa, wewe hubarikiwi. Umeona watu wa aina hiyo? Yaani uko kwa hii boma lakini hufanani na hiyo boma. Kawaida tu, tuongee tu kawaida. Sio hivyo? Hata kwa rangi ya kawaida, si ni kweli? Watu wa hii boma ni weupe lakini huyu ni mweusi. Si tumeona hiyo? Haya, unaweza kuwa kwa kanisa kama hili, kanisa limebarikiwa lakini wewe uko chini. Shida ni nini? Wewe ndio sio mwaminifu, wewe ndio utoe fungu la kumi, wewe ndio usimame na miradi, wewe ndio utoe mali yako. Lakini uko hapa tu unapenda tu saa zile kichwa inakuuma, oh mchungaji niombee kichwa inaniuma. Kichwa ikipona unaenda kwa biashara, lakini hauleti chochote. Leo nataka kukuambia hivi, mwaka huu ambao tumeanza, kuwa mwana, kuwa mwaminifu, simama na maono, simama na mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu. Tuseme wote amina. Wacha niseme mambo machache nimalizie. Jambo la tatu ambayo nataka kuambia ambao unahitajika kama mwana. Jambo la tatu, usipigane na baba yako ama mama yako. Usipigane na baba yako ama mama yako. Unasikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Usipigane na baba yako ama mama yako mpendwa. Kitabu cha Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu inaongea jamii tatu ambazo ziliamuka kupigana na baba yao Musa. Kuna mzee anaitwa Abiram, mwingine anaitwa Kora, mwingine anaitwa Dathan. Kitabu cha Hesabu 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Jamii hizi tatu pepo akawaingia, wakasema, wewe Musa, sio wewe tu ndio nabii, wewe umeenda sana.
Kwani wewe tu ndio Mungu anakutumia? Wewe tu ndio unasikizako na Mungu? Sikia, na hivi ndivyo watu hata wale wanafanya. Kuna watu wengi utakuta tu pale nje unakuta watu ambao wanatumiwa na shetani, wanakukoroga, wanakuambia kwani huyu mchungaji wenu yeye tu ndiye anatumikaga na Mungu? Kwani yeye tu ndiye anasikizana na Mungu? Sasa hivyo ndio kina Dathan walifanya. Wakakuja wakamuinukia Musa, wakamwambia Musa, kuanzia leo hatukutambui, kuanzia leo hatukujui. Kwani wewe tu ndio Mungu anakuzungumziaga? Unajua kuna watu wanafanyaga hivyo. Sijui kama huku iko. Siku moja kuna kanisa moja niwapatie ushuhuda. Waliomuka wazee kadhaa na wamama fulani, wakashikana wakasema kuanzia leo twende kinyume na huyu mchungaji. Sikiza nikusaidie. Na wakajipanga wakasema Jumapili tutafanya hivi. Mchungaji akiamka aseme simameni, sisi tusisimame. Na kulikuwa na mcheza vyombo, akaambiwa wewe usishike hiyo kinanda, usishike keyboard, usikaribie, wacha tuone vile watafanya. Watu ambao wameingiwa na pepo fulani. Mchungaji anasema simameni, wakakaa. Simameni, wakakaa. Toeni sadaka, wakakataa. Maana wameamua kuasi, wameamua kupigana na baba, kupigana na neema ya Mungu ndani ya nyumba. Wacha nikwambie hivi, nikate tu kidogo. Baada ya hiyo siku, baada ya muda kidogo, maana walienda wakaanza kutoa watu fulani kanisani. Baada ya muda, kati ya wale watu walikuwa wanaongoza ile kikundi waligonjeka, wakawa hali mahututi, mpaka waliitana mchungaji aje waombee, wakisema hakika tumepigana na mafuta ya Mungu, tumepigana na mtumishi wa Mungu. Wakagonjeka, pesa yao haikuwasaidia, watu wao hawakuwasaidia, mpaka mchungaji alipoenda kuwekea mkono ndio wakapona, wakarudi kanisani. Na kuambia ushuhuda wa kweli, walirudi, walijua kwenda kuanza kitu, walianza kuanza vitu zao, sasa hivi wamerudi kwa hiyo kanisa, wanaendelea kuabudu pale, maana wamejua haufai kupigana na baba. Leo nakuambia usipigane na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mzee wa kanisa, nyenyekea, kubali huyu ni baba, amebeba neema, amebeba huduma. Usitengeneze kikundi yako, usiseme wacha nianzishe kikundi changu na sisi pia tuanze mambo yetu. Mchungaji akisema tunafanya mradi, wewe unasema mimi sioni kama huo ndio mradi. Wewe unashika wazee kadhaa, unashika wamama kadhaa, unawaambia hapana, mimi naona twende hivi. Na nabii amesema ni hivi, mchungaji amesema ni upande huu, wewe unasema sio upande ule. Sasa hiyo mpendwa, Biblia inasema hawa watu, hizi jamii tatu, baadaye Mungu akakasirika akiwa juu, akamwambia Musa, ili nikutetee hawa watu nitawapiga kiboko ambayo sio ya kawaida. Ardhi ikafunguka ikawameza na watoto wao, na ardhi ikawafunikia, kwa maana walipigana na baba. Leo nataka kukuambia mpendwa, kuwa mwana, usikubali kupigana na baba yako. Hata watu wakimuinukia wewe usikubali. Ukisikia mahali wanampiga mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yako na mama yako, usikae kwa hiyo kikundi. Amuka uende, usikae hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia huko mabarabarani, huko sokoni wakiongea kinyume na baba yako, kinyume na mama, unajua mama kule kwetu mama wako na umbea. Huku iko hivyo? Iko hivyo? Labda huko hakuna. Huko kwetu unakuta mama kikundi yao umbea, oh hata mama mchungaji, oh kweli yeye ndio nani? Oh hata huyu mwanamke. Sasa hizi hata umuite mama huyu mwanamke, hata anajifanya huyu kama mwanamke, hata wanaendelea kumtamsha huyu kama mwanamke, wanaendelea kuharibu zaidi. Lakini baada ya hapo ile kiboko itashuka, utashangaa jamii yako inafurugika, kazi zako zinafurugika, wewe ndio unapiga mama, wewe ndio unapiga baba. Leo nakuambia usipige baba, usipige mama, na utaona Mungu akikuinua na akikubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kupiga wazazi wako. Kuwa mwana, kuwa mwana. Ni wangapi hapa ati unaweza enda mahali baba yako apigwa ama mama yako anapigwa na wewe uchangie useme huyo mzee akatwe shingo, huyo mama auawe. Kuna mtu kama huyo? Hakuna. Na sasa kiroho ambalo unafanya hivyo, usikubali. Maana shetani atakuwa anakuelekeza mahali pabaya. Tusalimiane kama tuko pamoja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la nne kwa haraka nimalizie. Jambo la nne ambalo unahitajika, pendwa, unahitajika kusikia na kutii baba yako na mama yako. Kitu inaitwa unyenyekevu. Kusikia na kutii. Kusikia na kutii. Usiwahi asi, usiwahi enda kinyume. Sikiza na utii. Sikiza na utii. Baba akisema nimetoa sheria hivi, fuata mpendwa. Leo mimi nakupa msingi mwaka ukianza. Bwana amenituma tu ninene nao. Haujui kwa nini Bwana amenituma wakati kama huu mwaka ukianza. Mimi nikirudi Kenya nataka nikuachie mbegu ambayo itakusaidia.
Nikuachie kitu ambacho kitakupeleka mbali. Jambo lingine nakuambia, tii, nyenyekea, sikia sauti ya baba na mama. Usijinue, usipandwe na kiburi. Usione kwamba wewe uko juu yao, wewe uko mbele yao. Hapana, nyenyekea, shuka, shuka, sikia maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikemewa hata ikiwezekana piga makofi, maana hiyo kukemewa imekusaidia, itakuendeleza. Kuna wengine wakikemewa unakimbia, unaacha hii kanisa, unasema hata sitashiriki kwa mchungaji Jeremia, wacha huyo mchungaji akae na hiyo kanisa yake. Hakuna mahali unaenda, wewe unajitafutia shida. Wewe ukikemewa, ukirekebishwa, nyenyekea, kubali kutii, sikia. Najua hapa hakuna imani kwa sababu hiyo sindano sio mzuri. Najua hapa hakuna imani, wengine wananiangalia vibaya, lakini najifunika na damu ya Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirekebishwa rekebika. Ukielekezwa kubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati kwamba ukiambiwa kuanzia leo tumekusimamisha, kuanzia leo tumekuambia usifanye hivi, ukae hivi, wewe unasema hizo miezi 3 nitaenda zangu, hizo miezi 3 nitaenda kwa mtaa. Mpendwa, utaenda kwa jangwa kama yule kijana ambaye aliyemwacha baba akasema wacha niende kwa raha. Alienda akagongwa na maisha, akagongwa na jangwa, akaingia kwa shida, akarudi akipiga magoti akisema, Baba, nimerudi kwako. Usikubali kwenda, maana utaenda utagongwa na jua na ukame, utagongwa na jangwa, baadaye utarudi hapa ukilia. Mimi nakuambia ukirekebishwa nyenyekea, ukirekebishwa tii, na utaona Mungu akikuinua, utaona Mungu akikubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwetu saa zingine tuko na shida, unakuta kwa sababu labda wewe uko na uwezo fulani. Umeona, tumekuwa tukisaidia wachungaji. Unaona kwamba kwa sababu uko na uwezo, wewe labda ni tajiri, wewe labda una mali fulani, uko na vitu fulani, unasema sasa huyu ananiambia nini? Kwani hawa wananiambia nini? Sasa hapo ndio watu wengi wanaangukaga, maana unashangaa kumbe sio hiyo Mungu anaangalia. Wewe ukinyenyekea, hata kama wewe ni tajiri sana, lakini mtumishi wa Mungu amebeba neema ambaye hauna, amebeba baraka ambaye hauna. Wewe nyenyekea, sikia, akikurekebisha na utabarikiwa, utaendelea kuinuliwa juu. Tuseme amen. Haleluya. Ni wangapi wanapata kitu mchana wa leo? Tuseme wote amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikimbie, usitoroke. Kuna bibi moja kwetu alisimamishwa kanisani, akasimamishwa miezi 3, akaambiwa hiyo miezi 3 wewe hautafanya chochote, na sheria ni kwamba usikose ibada. Ukikosa ibada itaongezeka kuwa miezi 6. Yule dada naye akawa ni mwana kwa hilo kanisa, hajawahi kosa ibada, hata akiwa mbali anasafiri kuhakikisha kwa ibada, anasafiri kuhakikisha kwa pale, maana alikubali kurekebishwa na akasema siendi, nanyenyekea, siendi, hapa ndio nangojea Mungu aninue. Sasa hivi huyo dada amebarikiwa, anaendelea vizuri, ninamjua, na ni kwa sababu hakutoroka aliporekebishwa. Hata wewe nakwambia kuwa mwana, usitoroke. Ukirekebishwa kaa kwenu, kaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeadhibiwa kwenu ukasema mimi leo sio wa hii boma, wewe ni mwana wa Yusufu, lakini ukasema kuanzia leo naenda kuwa mwana wa Petero. Nani amekuambia haiwezekani? Wewe kama Yusufu ndio baba yako amekurekebisha, utavumilia na ukae pale, na kesho utainuliwa, na kesho utakuwa mtu wa maana. Tuseme wote amen. Nataka kumalizia kwa kusema mambo mawili. Ya kwanza ama ya kumalizia, jambo lingine ambalo unahitajika kufanya kama mwana. Leo nataka nikufundishe hivi. Kama mwana unahitajika kukubali kumtumikia baba yako, kubali kutumika, kubali kutumika. Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 11. Ukisoma hapo inasema hivi, Yehoshafati akauliza, je, kuna nabii Israeli? Alafu alipouliza kuna nabii, akaambiwa Elisha yuko, yule ambaye alikuwa anamuosha Eliya mikono, alikuwa anamuosha Eliya mikono. Kuna watu ambaye ili uinuliwe kuwa mwana, tumika. Elisha kazi yake kubwa alikuwa anamuosha Eliya mkono, anamuosha mikono, anamwagia maji. Hiyo inamaanisha kuwa mtumishi, kubali kutumika, kubali kufanya kazi kama mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamuosha Eliya mikono, kazi ya Elisha, na baadaye ndio huyo alikuja akakuwa nabii, maana alikubali kumtumikia baba.
Maandiko yanasema Yesu akasema kama kuna yeyote wenu anataka kuinuliwa, akubali kutumika, akubali kuwa mtumishi. Leo nataka kukuambia hivi, ukitaka uinuliwe, tumikia baba yako, kubali kumtumikia baba. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako na siri. Wengine watu wanaamua tu mimi nitakuwa napanguza viatu ya baba, mimi nitakuwa napiga rangi. Mwingine anaamua kwamba mimi nilikuwa nimekupatia mfano kubeba Biblia. Mimi nitakuwa nasimama na baba. Mimi nitamtumikia baba. Ukipewa kazi yoyote ndani ya nyumba hii, unakubali kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kumtumikia baba. Mimi nakuhakikishia Mungu lazima atakubariki, maana umekuwa mwana mwaminifu na utaona maisha yako ikienda viwango vingine kwa utukufu wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia nikisema hivi, jambo la mwisho ambalo unahitajika ili uwe mwana, jambo la mwisho ni kitu inaitwa nena mema juu ya baba yako na mama yako. Nena mema, nena mazuri, nena mambo makubwa juu ya baba yako, nena mambo mazuri juu ya kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Pili mlango wa 5, tanisomea mstari wa kwanza na wa pili. Inazungumza juu ya mwanadada mmoja ama binti moja ambaye alichukuliwa mateka, lakini alikuwa Waisraeli, akapelekwa kwa mkubwa fulani wa askari anaitwa Naamani. Akaenda kukaa kwa nyumba ya Naamani, na huyu mkubwa wake akapata ugonjwa wa kupooza. Wakati aliona bosi wake ni mgonjwa, huyu binti, maana ni Waisraeli, alikuwa mwana mtoto wa Mungu na alikuwa mtu anamjua Mungu, alikuwa chini ya Elisha. Alijua baba yake Elisha ni nabii, baba yake Elisha anatumika kuponya wagonjwa. Sasa huyu binti akakaribia mke wa huyu mkubwa, akamwambia, laiti kama mkubwa wangu angejua kwetu Israeli ni tunaye nabii anaitwa Elisha, na akifika kule hakika atapona. Akienda kwa Elisha shida zake zitaisha. Leo nakuambia hivi nikimalizia, ili wewe uwe mwana hakika. Leo nataka kukuambia hivi, popote utaenda kwa kijiji hiki ama popote katika nchi hii, nena mema juu ya baba yako, usiai nena mabaya. Huyu binti alinena akasema, baba yangu Elisha, huyu mgonjwa akipelekewa atapona. Ni wangapi leo hata popote utakuwa, hata kwa boma yenu, utanena mema, uambie watu hii shida najua baba yangu mchungaji wangu Jeremia akifikishiwa hii shida itaisha, akifikishiwa huyu mgonjwa atapona. Maana unanena mema kwa baba yako. Unanena mema kwa baba. Bwana asifiwe sana. Huyu binti akamwambia mke wa Naaman, tafadhali, kama mnajua baba yangu Elisha ni nabii, baba yangu Elisha anatumika na Mungu, tumpeleke baba, tumpeleke huyu mkubwa, maana akifika tu kwa nabii baba yangu Elisha atapona. Maandiko yanasema kwamba wakamchukua wakamleta mpaka kwa Elisha. Walipomleta kwa Elisha, maandiko yanasema kuanzia siku hiyo ule ugonjwa wa kupooza ama wa ukoma, ule ugonjwa wa ukoma ulikuwa juu ya Naamani. Maandiko yanasema Mungu aliye ndani ya Elisha nabii wa Mungu akamponya Naamani kwa sababu ya binti tu moja, msichana tu, binti moja ambaye alinena vizuri juu ya baba yake. Akasema baba yangu Elisha anaweza, baba yangu Elisha amebarikiwa, baba yangu Elisha ako na neema, baba yangu Elisha ako na Mungu. Tuseme wote amen. Leo nataka nikwambie mpendwa, popote utaenda, ninapofunga mwaka huu umeanza. Leo nataka kukuambia hivi mpendwa, wewe kuwa mwana kwa huduma hii, kuwa mwana kwa nabii mtumishi wa Mungu, nena mema popote utaenda. Ukisikia watu wagonjwa, watu wenye shida, hata kabla redio itangaze, wewe kuwa redio, tangaza kwamba najua baba yangu Mungu anamtumia, baba yangu Mungu amempa neema, na hii shida itatatuliwa mtu ukienda hapo, na utaona Mungu atakukumbuka pia na wewe. Unajua huyu dada ama huyu binti, yeye kuandikwa kwa Biblia sio kwa sababu aliponya wagonjwa, sio kwa sababu yeye alikuwa na kipawa. Yeye kuingia kwa Biblia, na unajua sio rahisi kuingia kwa Biblia. Kuingia kwa hiyo Biblia ni kwa sababu tu alinena mema juu ya nabii. Kunena tu mema, akasema Elisha ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, najua huyu mgonjwa akipelekwa atapona. Huyo binti akawekwa kwa record, akawa kwa Biblia. Leo naomba kwa sababu ya kutambua nabii baba yako wa kiroho na kunena mema kwake, Mungu akuweke kwa rekodi ya baraka, Mungu akuweke kwa rekodi ya kuinuliwa kwa sababu ya kunena mema katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Na leo tunapoenda kuomba, naomba neema hii ije juu yetu. Malizia nikuambia leo, kubali kuwa mwana. Tuseme wote amen. Kuwa mwaminifu Simama imara, usipigane na baba ama mama, usiongee mabaya, usijiunge na wale wanapigana na wao, usisikize sauti ya wale wanawachafua. Wewe kuwa mwana, lipa gharama, simama nao mpaka dakika ya mwisho, na utaona Mungu akikuinua zaidi. Mungu atakubariki. Kuwa mwaminifu kwa fedha zako, toa mali zako, kuwa mwaminifu kwa mafungu yako ya kumi, na kila mwezi utaona mafungu yako ikiongezeka, mapato yako ikiongezeka, kila mwezi utaona ukiinuka kwa jina la Yesu. Leo ninaamini Mungu, utakapofuata haya na kuambia, baada ya miezi kadhaa utakuja kushuhudia kwamba kwa ile funzo nilishika, nimemkaribia Baba, nimekuwa karibu na baba na mama, nimewatumikia, nimewasupport, nimetoa mali zangu, na leo hivi nimeinuliwa, leo hivi nimebarikiwa. Utakuja kushuhudia hapa, maana Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Usikubali shetani akudanganye. Usiangalie nje, usiende kimwili, usiangalie umri. Wewe angalia neema, angalia huduma ambayo iko ndani ya watumishi wa Mungu, na utaona vile Mungu atakutumia pia na atakubariki kwa siku zijazo, maana umekuwa mwana na umekuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda usimame kwa miguu yako, simama popote ulipo, ili sasa tumwamini Bwana.